Baada ya kudownload game na APK, utaenda Play Store, utaenda ku search hapa kwenye sehemu ya kusearch hapa, utaenda kuandika ZArchiver kama hivyo. Mimi nishai download. Wewe kama huja download utai download. Mimi nitai open kama hivyo. Itakuja namna hiyo, utaenda kwenye download hapo. Kwenye download utakutana na hiyo GTA 5 na hiyo Winlator. Nitaanza kwa kuinstall hiyo application iliyoandikwa Winlator. Nitaigusa mara moja, nitaenda sehemu alikoandika install, nitabonyeza hapo, itakuja namna hiyo hapo, nitachapa neno install kama hivyo, nitasubiria hapo. Baada hapo nitaminya neno done. Baada hapo nitagusa hiyo GTA 5 RP by Optinia nini hivyo hivyo yani. Nitagusa mara moja, utachapa exact year.
Kwa maana hiyo ikimaliza hapo exact, utafanya step hizi hapa iweze kwenda jinsi ya kuseti na kuanza kwenda kucheza hilo game lako.
Baada ya kuinstall hivyo na kuextract, utaenda kuifungua hiyo application ya Winlator kama hivyo. Allow kama hivyo namna hiyo hapo. Ita install. Hakikisha umewasha data kwa sababu pale mara ya kwanza itakuwa ina install system files. Kwa baada hapo itakuwa imemaliza, unaweza kazima pia data. Kwa baada hapo utagusa kwenye vinukta hivyo hapo vitatu vya kuonana vifuatana namna hiyo hapo.
Baada hapo utashuka hadi utaenda kwenye sehemu alikoandika setting hapo. Utabonyeza sehemu alikoandika setting hapo.
Afu hakikisha
kwenye box 64 vision utagusa kwenye hicho kidude kama cha kuinstall, itakuja hapo utainstall kama. Baada hapo utagusa hiyo box 64037 hiyo. Baada hapo kuchagua hiyo utabonyeza okay. Ita download namna hiyo hapo, utaisubiria. Alafu kwenye box 64 present hapo utatoa hiyo intermediation hiyo, utagusa hicho kidude cha hapo chini, utachange kwenda performance hapo. Baada hapo utakuwa umeshamaliza, utabonyeza hicho kidude cha tiki. Kwa baada ya kubonyeza tiki utagusa kwenye hicho kidude cha alama chenye alama kujumlisha hapo juu. Kwa baada hapo utakuja namna hiyo hapo. Kwenye sehemu ya name hapo unaweza kutia jina lolote. Mfano mimi natia hapo, nitatia jina langu hapo. Unaweza katia jina lolote hapo. Unaweza katia jina lolote ambalo unalitaka. Kwenye screen size hapo utaiacha hivyo hivyo 180 kwa 720. Pia kwenye graphics driver hapo unaweza ukaiacha hivyo hivyo kama inavyoonekana. Ya baada hapo utashuka hadi kwenye wine configuration hapo. Kwa baada hapo utatafuta, utaenda hadi kwenye sehemu advanced hapo. Kwa hapo kwenye box 16 preference inabidi iwe performance kama inavyoonekana hapo, kama nilivyoitia hapo. Alafu nitaenda hapo kwenye setup load only hapo kwenye setup selection hapo nitaichange hiyo kwenda kwenye hiyo ya mwisho ya aggressive stop hiyo hapo. Baada hapo window vision ipo window 10, unaweza ukaiacha kama ilivyo, ila mimi na prefer utumie window 8 ndio inaweki vizuri zaidi kuliko. Alafu baada hapo hizo processor affinity hizo unazitia tiki, unatia tiki zote kama zinavyoonekana hapo chini, unatia tiki zote. Baada ya kutia tiki zote utaminya hiyo alama ya plus hiyo ambayo nini amini ya tiki hiyo, alama ya tiki hiyo hapo, alama ya tiki hiyo hapo. Baada hapo uta create a container namna hiyo hapo. Kwa baada ya kufika hapo utabonyeza. Baada ya kufika hapo utabonyeza hiyo hapo starting hapo.
Baada ya kufika hapo utagusa hiyo namba D. Mshale ndio huo hapo, utagusa namba D hiyo. Bonyeza double click kama hivyo. Utaenda hapo GTA 5 hiyo kwa folder ya kwanza. Utaenda hii hapa. Ikifunga kama hivyo utachagua kuanzia hiyo GTA moja, hiyo moja hadi nne, zote hizo ni GTA. Kwa utachagua ambayo itakubali katika simu yako. Mimi nitachagua namba 3 hiyo. Ita take sometimes kidogo na game litakuwa litakubali. Kwa hivyo ndo jinsi ya kuseti. Naona nikiendelea video itakuwa ndefu zaidi.